YouTube na wakaribisha katika uwepo wa Bwana. Karibuni tuweze kubarikiwa pamoja katika ibada ya siku ya leo. Popote ulipo, ufili ya kwamba umahali ambapo panastahili, uko kwenye utukufu, uko kwenye baraka. Haleluya! Kwa hivyo kaa pale tukaweza kubarikiwa na Mungu atatubariki. Nimshukuru Bwana maana asubuhi ya leo mmoja wetu aliamkia kupata accident, ambaye ni mshirika wetu wa kanisa la Pillar of Heart, anaitwa Eliza Koi, my acting secretary, ambaye alikuwa amesimamia Mary ambaye alikuwa amesimamia Mary wakati ambapo Mary alipoweza kufunga ndoa. Ilikuwa ajali mbaya sana, ilikuwa Kiambu Road. Wale wanaojua Kiambu Road pale CID, wakati ambapo basi ilikosa breki na Nissan yao ilikuwa nyuma, ikakuja basi ikatoka kule pande za juu ikiwa imekosa brake, na ilipokosa brake ikakuja ikawagonga nyuma, ikawagonganisha na magari zingine zilikuwa mbele. Ile Nissan walikuwa ndani yao ikakunjwa kukunjwa. Hebu sikiza nikwambie, maana mara kwa mara huwa nawahubiria neno, mnaona ni kana kwamba hili neno tunalolihubiri sio neno ambalo lina baraka, sio neno ambalo linafanya kazi. Wale waliokuwa kwenye ile gari wamevunjika vunjika, wamevunjika vunjika. Lakini nataka nikwambie, kuna siku moja nilikuhubiria injili hapa katika kitabu cha Zaburi 91, nikakwambia ya kwamba kuna siku Mungu hutuma malaika wanakuinua juu, wanakuinua juu, ndiposa wakutoe kwenye hatari, ya kwamba Bwana ataamrisha malaika. Waliamrisha malaika. Katika gari hilo watu walivunjika vunjika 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 vunjika, wengine mbavu, wengine sijui niende niseme ni sababu nilikuwa pale. Lakini dada yetu ni kukwaruzwa, amekwaruzwa mguu, ni kukwaruzwa, amekwaruza mguu. Sasa na ile impact ya kugongwa gongwa gongwa na viti, ako na maumivu. Tumepiga picha, tulipopiga mara ya kwanza tukamwambia daktari, piga tena, tunataka kuhakikisha, sababu vile ambavyo wengine walivyo na vile ambavyo gari ilivyo, tunataka kuhakikisha. Na tulipokuwa pale nikawaambia neno lile lile ya kwamba Bwana atawaamurisha malaika. Wapendwa, niliwaambia katika kanisa hili hakuna mtu hata moja jina lake limeandikwa kwenye kitabu cha accident. Na sijui kama huwa mnashika. Hakuna hata moja kitabu cha accident jina lako liko pale. Gotire, hakuna. Dada yako salama, nimeacha kama ametibiwa, tukiwa na mke wangu na washirika wa kanisa la Pillar of Heart, wale tulikuwa nao hapa Kenya, wale wanakuanga hapa Kenya. Dada yuko salama, ako nyumbani, tumeacha kama tumenunua matunda, akae chini akule, na tumemshukuru Bwana. Tumeomba mpaka huko kwa hospitali, tukashikana mikono, tukamwambia Bwana ni asanti. Kuna wengine wamebebwa na ambulansi, kuna wengine ambao hawatawajijui, kuna wengine hawajielewi, but our sister ako very safe. Ile gari ukiiona utagundua vile ambavyo ninakuelezea. Na tena mahali ilikuwa ianguke, Mungu akaishikilia. Ilikuwa ibiringike ingia ndani ya mto pale, wale watu wanajua magari zikiingia pale kwa mto vile mambo inakuaga, lakini Bwana amemuokoa. Hakuna mmoja wetu atakayefariki na kansa. Hakuna mmoja wetu atakayekufa na accident. Hakuna atakayekufa na ukimwi. Hakuna atakayekufa na magonjwa ya kila aina. Bora tu ukuwe na kuamini lile neno tunalihubiri mahali hapa ni neno linalofanya kazi. Bwana asifiwe. Wacha nisome. Maandiko inasema, usinitenge na uso wako, wala Roho yako Mtakatifu usiniondolee.
Daudi wakati ambapo nena, nilikuwa na tafakari maneno haya kwa kina sana. Daudi akajichunguza katika mambo yote aliyoyatenda na kuyafanya, katika shughuli zote ambazo Daudi alikuwa naye, akajua kitu kimoja tu ambacho kinaweza kukumaliza, na hiyo ndiyo kitu nataka kuzungumza siku ya leo. Jambo ambalo linaweza kukumaliza, jambo ambalo linaweza kufanya ukasahaulika, jambo ambalo linaweza fanya mpaka Mungu akakuondokea, ni wakati ambapo Roho Mtakatifu wa Mungu anapotoka ndani yako. Na ninakuomba mchungaji uko hapa, nakuomba mzee wa kanisa, nakuomba mama, nakuomba kijana, ninaombea wazazi wetu, naombea kila mtu ambaye yuko mahali hapa leo hii. Unaona maisha yako yanaenda vizuri, na kuomba usije ukatoka katika njia za Bwana, wala Roho Mtakatifu akakuondokea. Maana Roho anapokuondokea, shetani anapata nafasi ya kukutumia. Wakati Roho Mtakatifu alipotoka ndani ya Sauli, wakati Roho Mtakatifu wa Mungu alipotoka ndani ya Saul, maandiko inasema naguo roho mũũru umĩte kwĩ Ngai ũkĩingĩra Saul. Nĩ kũrĩ andũ maitagĩrĩrio roho mũũru. Na ndiposa nataka nikwambie leo na tuzungumze na tuandamane na ujihadhari wapendwa. Maana nikikwambia ujihadhari, mbele yangu ninapotazama katika macho ya kiroho, kuna hatari iliyo mbele kwa watu ambao hawatasimama katika njia za Mungu na kumwomba Mungu kama vile Daudi alivyosema, na kuomba Bwana usinifukuze. Akamuomba Bwana akasema, usinitenge na uso wako. Afadhali ufanye mambo mengine yote, afadhali mali yangu yote iishe, afadhali nikimbishwe na maadui, afadhali Sauli anikimbishe na mkuki, afadhali watoto wangu wanigeuke, lakini Bwana usinitenge na uso wako. Hakuna hatari kama Bwana kukutenga na uso wake. Ukiwa askofu, wakati ambapo Bwana anakutenga na uso wake, ulikuwa na makanisa 20, ulikuwa na makanisa 30, yote yanaanza kuisha baada ya ingine, hii baada ya hii, hii baada ya hii, mambo yanakugeuka. Wo, kuna mtu mmoja namjua mahali, alikuwa na mali mingi, alikuwa tajiri. Leo hii mtu alikuwa anaenda na Range Rover Sport, anatembelea tuktuk tuktuk tuktuk, ndiye anabeba naye, ndiye anabeba naye Thika. Alikuwa na manyumba ya kifahari, alikuwa na utajiri, alikuwa na mali mingi, biashara zilisimama. Oh my God, sababu ya Mungu kutenga uso wake ukamuondokea. Mali ulio naye, utajiri ulio naye, urembo ulio naye, umaridadi ulio naye, uko naye sababu Bwana amekutazama na uso wake. Daudi akajua na akamuomba Bwana, usinitenge na uso wako, wala Roho yako Mtakatifu usiniondolee. Sababu ni Mungu anayekupa Roho Mtakatifu awe mwongozo wako. Sasa Daudi anamwambia, tafadhali Mungu, ninakuomba usiniondolee Roho wako Mtakatifu. Hebu nikwambie wapendwa, wakati Roho Mtakatifu anapoondoka ndani yako, kumbuka Roho Mtakatifu ni mlinzi. Wakati Roho Mtakatifu anaondoka, unabaki bila kuwa na mlinzi anayekulinda. Hivyo unapata wewe ni mama, ulikuwa maridadi, ulikuwa mzuri, ulikuwa na ndoa. Wakati Roho Mtakatifu anakuondokea, ndoa linabadilika. Unapata mama aliyekuwa na mwelekeo anatumiwa na wanaume, kila mwanaume akitaka kulala na yeye analala na yeye. Unageuka kuwa kitu ambacho mpaka kukielezea ni shida, mpaka watoto wako na ni wewe umewazaa wanahisi ya kwamba ni kana kweli huyu sio mama yetu, maana unafanya mambo ambayo haujielewi na haujijui, sababu Roho Mtakatifu amekwisha ondoka ndani yako. Roho wa Ngai ndukanajeherere.
Ngai ndũkanathengie roho waku mũtheru aume igũrũ rĩa Pastor Kiongo. Ndũkanathengie roho waku mũtheru aume igũrũ rĩa kanitha wakwa. Ndakanarute roho waku mũtheru aime igũrũ rĩa kanitha ũyũ Mwathani, igũrũ rĩa athuri a kanitha ũyũ, atumia a kanitha ũyũ, airĩtu a kanitha ũyũ, anake a kanitha ũyũ, ciana citũ, aciari aitũ, mawĩra-inĩ maitũ. Ngai ndũkanatũthengerie roho waku mũtheru. Daudi akajua kuna watu wengi tumewaona wapendwa, si ya kwamba ni loan wamechukua imewamaliza, ni roho anapoondoka. Roho Mtakatifu ni yeye manager wa kila baraka ambayo uko naye siku ya leo. Ni yeye anakupa nguvu ya kumaneji mshahara ulio naye, anakupa nguvu ya kumaneji ndoa, anakupa nguvu ya kupata mapato unayopata. Unaweka pesa mpaka kwenye banki, wengine zingine zinaitana mzee. Ni mara ngapi umekutana na watu mliosoma nao? Oh, wamewezwa na pombe wapendwa, wamewezwa na madawa wapendwa, maisha imewageuka. Ni watu wangapi mliokuwa mnasoma nao leo hii wamekufa wakaondoka, leo hii hawawezi wakasimama. Mpendwa, nataka nikwambie, si ya kwamba ni kukosa walikosa. Roho Mtakatifu anapokuondokea mpaka kuongea, unaanza kuongea mpaka watu wanasema ni kutukanana, unatukanana na haujatusi mtu. Daudi anasema ya kwamba mpendwa, unirudishie furaha ya wokovu wako, unitengemeze kwa roho ya wepesi. Praise the name of the Lord. Unirudishie furaha ya wokovu wako. Wakati ambapo umeokoka na unatembea katika njia za Bwana na unatenda vile ambavyo Bwana anavyopenda ukatenda, hiyo inakuanga furaha ya Bwana sababu ya wokovu wake kudhihirika juu yako. Mtu aseme amen. Na nikakwambia mimi siku moja ya kwamba katika kuhubiri ninakohubiri, nikijua ya kwamba siku kama ya leo Roho wa Mungu anaweza niondokea, naweza kimbia miguu katika nyumba za kuombea, katika misitu mahali na dumu, katika karura, naenda katika mapango na muabudu Bwana, na mwambia tafadhali Bwana usiniondolee Roho wako Mtakatifu. Wakati Daudi anapomwambia Bwana, heri unifanye mlinzi kwa lango yako, Daudi alikuwa na ufunuo. Instead ya kunifukuza nitoke kwako, naomba unifanye watchman. Unajua alikuwa na ufunuo, sababu alijua ya kwamba Mungu anaponifanya watchman katika lango la kwako, nitakuwa na fursa ya kuona Mungu kila asubuhi na kila jioni. Maana watchman huwa anaona tajiri yake kila asubuhi, anajuanga anaingia masaa fulani, anatoka masaa fulani. Na watchman yeye anaulizwa, mzee jana aliingia saa ngapi? Unasema aliingia saa fulani. Hivyo akajua wakati wote Mungu atakuwa anapita, nitakuwa namuona. Wapendwa, ni mara ngapi tumefukuzwa katika uso wa Bwana? Hatujishughulishi. Daudi alikuwa na mali, Daudi alikuwa na utajiri, Daudi alikuwa ni mfalme, Daudi alikuwa mtu wa moyo mwepesi. Baada ya kujua dhambi ambayo aliitenda, akajua kuna kitu kinaweza mfanyikia, akafukuzwa katika uwemo wa Bwana. Na yeye akamwambia Bwana, ninakuomba usinifukuze kutoka kwenye uso wako. Wapendwa, kufukuzwa kwenye uso wa Bwana ina maana gani? Ukamwangalia Bwana hakutazami, utakaukiwa na maisha. Utaanza kuomba unalala, utafanya biashara hazisimami, utafanya kazi bila mapato. Na jambo ni moja tu, hali ya kuto ondolewa katika uso wa Bwana ni hali ya kuishi katika utakatifu, ni hali ya kuishi katika njia za Bwana, ni hali za kuepuka dhambi. Hebu niwaulize wapendwa, kwani kuepuka dhambi inakuwaga na shida gani? Kũrĩra mehia ũkoragwo gwĩ kũritũ atĩa nĩguo njũragia i? Niĩ itakĩonaga hinya kũrĩra mehia. Ukaona hawa ni wanawake ni warembo ndio, lakini sababu sitaki Mungu aniondolee uso wake, mimi sitaki kujinajisi kuwa kama Daniel, sitaki kujinajisi. Nimeoa, Niko na mke wangu, niko naye kwa nyumba, wacha anitoshe. Hata kama sijaolewa, kuna kitu kimoja ninajua, wakati wangu wa kuoa utakapofika nitaoa, wakati wangu wa kufunga ndoa utakapofika nitaifunga. Kwa hivyo utakatifu usije ukahama ndani yako, hali ya kumwogopa Bwana isije ikatoka ndani yako. Badala ya mdomo wako kupiga masengenyo, piga magoti na umulilie Bwana na umwambie, ninakuomba Masia, usinifukuze nitoke katika uso wako, wala usiniondolee Roho wako Mtakatifu. Watu wengi tuliondolewa roho kitambo, roho tuliondolewa kitambo. Bwana sifiwe. Na leo sijaona Agiaki. Praise the name of the Lord. Agiaki sija kuona leo. Maandiko inasema, na Kenyan girl sijamuona leo. Maandiko inasema ya kwamba unirudishe furaha ya wokovu wangu. Wapendwa, kama unataka furaha ya wokovu uliyokuwa nayo irudishwe, omba Bwana asikutenge na uso wako, wala asiondoshe Roho Mtakatifu akahama kutoka ndani yako, akahama kutoka ndani yako. Bwana tunayemwabudu ana nguvu. Mungu tunayemwabudu ni mwaminifu. Bwana tunayemlilia, anayetutegemeza, tunayemtafuta kwa kweli na haki, ni Bwana ambaye hatuachi. Na sababu watu wengi hawataki injili ya utakatifu, watu wengi hawataki injili ya kutubu, watu wengi hawataki injili ya kubadilikia Bwana. Watu wengi hawataki kusikia vile ambavyo neno linasema. Tutaishi na shida, tutakufa na shida. Sababu ya kitu kimoja, tuliondolewa Roho Mtakatifu kitambo, tukawachwa tu ni jumba. Tuliachiwa ushuhuda. Nimeokoka, naenda mbinguni, Yesu ni Bwana, amenitendea. Lakini ni Yesu asiyetenda. Unakuwa na Yesu mfano kwa nini? Kwa nini mpendwa uko na Yesu mfano katika maisha yako? Yesu hatendi, Yesu hafanyi. Kuna kitu kimoja ninakijua, yeye aliye hai aliniahidi ya kwamba ameniachia Roho Mtakatifu awe msaada. Hivyo kama Yesu Kristo alivyokuwa anaenda mbinguni, alituachia kitu kimoja, ya kwamba nimewaachia Roho Mtakatifu akuwe msaada kwenu. What about wakati ambapo Roho anapoondoka, Mtakatifu tulioachiwa anapoondoshwa na dhambi, anapoondoshwa na matusi, anapoondoshwa na wivu, anapoondoshwa na masengenyo, anapoondoshwa na mambo ambayo tunafanya, je, tumebaki na nani? Hebu nijibu hiyo swali. Daudi analilia Mungu, usiniondoshee Roho wako Mtakatifu juu yangu. Wewe na wewe unaendelea kufukuza Roho Mtakatifu ndani yake. Roho tulioachiwa na Kristo. Ninauliza uniambie ukweli, ninauliza na unijibu, sababu tuliachiwa Roho Mtakatifu na Kristo Yesu ambaye ameketi kwenye mkono wa kuume kwa Mungu. Kwa nini alituachia Roho? Hatungeweza kudumu na Yesu kila mara na kila wakati, lakini Roho ni mwangalizi wetu. Roho ni yeye anayetufufua, ni Roho anayetutia nguvu, ni Roho anayesimama na sisi, ni Roho anayetuongoza, ni Roho anayetushika mkono. My God, kanisa simseme amina. Sasa sababu Roho alienda, tumebaki na nani? Ndiposa unapata wachungaji ambao Roho aliwaondokea wako kwenye kilabu wakikunywa pombe pasipo kuogopa. Waimbaji tulio nao, sababu Roho aliondoka, wako kwenye kilabu wanavuta pombe. Ndiposa unapata sababu Roho ameondoka, mtu atachukua panga na uma ya kulima aende alime ng'ombe na aache uma ndani ya ng'ombe, achukue panga akatakate magoti, akatakate magoti ya ng'ombe, ng'ombe asiyejua kitu, ng'ombe ambaye ni wa kutoa maziwa, ni wa kutoa nyama, hawezi akalala kwa kitanda, hawezi akagawa shamba, sababu Roho amekwisha ondoka. Mtu atabaka mtoto wa mwaka moja. Uliona vile kule Mombasa, mtu atashika mtoto wa roho mwaka moja ambake. Sasa hata akibaka mtoto wa miaka moja alafu afungwe miaka 50, iko na faida gani? Iko na faida gani? Mtu aliye na roho, kuna mambo hauwezi ukafanya, maana roho ni msaada kwetu. Atakusaidia kutotenda dhambi, atakusaidia kutofanya mambo yasiyofaa. Sitaki nihubiri unipende, nataka nihubiri ubadilike. Na hakuna siku hata moja mimi nitahubiri vile mtu anataka. Hakuna, I will not. And I know ile siku nitajaribu kuchukua hiyo direction, Mungu ni kuniondoa, ataniondoa katika kazi yake, sababu mwito wangu Mwito Mungu aliyoniita naye, mwito Bwana aliyeniita naye, huduma yangu ni ya kutubu, ni utakatifu na kutubu. Holiness and repentance. That is my ministry. Praise God. Wapendwa, Roho Mtakatifu alihama. Ndipo utapata mtu, nimeoa, ndugu yangu analala na mke wangu. Mliona hiyo maneno? Roho Mtakatifu anapohama, ndiposa unapata mwanaume anatamani mwanaume mwingine. Ndiposa utamani mwanamke anatamani mwanamke mwingine. Utapata mtu analala na mtoto wa miaka 15. Roho tulioachiwa kama msaada hatusaidii. Maana roho hawezi akakaa mahali ni kuchafu. Roho Mũtheru ndangĩikara na nduĩra. Roho Mtakatifu hawezi akadumu mahali pachafu. Sijui kama kuna kitu nafunza. I don't know if I am talking. Nirudishie wokovu wangu. Kama tunataka kurudishwa mahali tulitoka, tunataka kurudishwa katika njia za Bwana, tunataka kurudishwa katika makutano yake, tunataka kurudishwa katika hali ya kumwabudu, tunataka kurudishwa katika hali ya kumtafuta, tunataka kurudishwa katika hali ya neema, tunataka kurudishwa katika njia zake, tunataka kurudishwa katika hali ya upendo tuliokuwa nao mwanzo. Wapendwa, lazima tuombe ombi kama lile Daudi alivyoomba. Twende katika 25 mstari wa kwanza. Zaburi 25. Wakati ambapo unamuomba Bwana akuinulie nafsi yake, aweze kukumimina Roho Mtakatifu azidi kuwa msaada kwako, kuna kitu Bwana atatenda. Maandiko inasema 25, Zaburi 25 mstari wa kwanza. Ee Bwana, nakuinulia nafsi yangu. Ee Mungu wangu, nimekutumaini wewe, nisiaibike. Wakati wowote ambapo unamuinulia Mungu nafsi yako, ngoro yakwa niwe nyambararĩirie, ngoro yakwa niwe ngũnengera, ngoro yakwa, ngoro yakwa, ngũgwĩta ngakwĩra, ngoro yakwa, ngoro yakwa, ndugathe mũkũmi, ngoro yakwa, ngoro yakwa, ngoro ya. Hiyo ni wimbo ni ya Kikamba, sielewi vizuri. Agi Agi, Lizi KG, Lizi, Mary Mwende, mnaweza kunisaidia. Wakati wowote ambapo unamuinulia Mungu nafsi yako, hata majaribu ya kuinue, tayari neema ya Mungu imekutosha. Wapendwa, mwanadamu ni mtu wa kutetemeka, ndiyo maana ni mtu aliye na mwili na damu na ako na hisia na mawazo, lakini kuna kitu Biblia inatuhimiza ya kwamba mtu anaitwa katika kitabu cha Ayubu 13, ukisoma ukiteremka, maandiko inasema vizuri sana ya kwamba wakati Ayubu alipomtafuta Mungu na akamkosa, ukweli ni kwamba maandiko inasema yeye Mungu alimjibu na kumwambia yeye, Ayubu alinena na kinywa chake na akasema ya kwamba oh, kumbe yeye alikuwa ananiona na macho yake. Wacha nikwambie, wakati wowote unapomuinulia Mungu nafsi yako, hata matatizo ya kushukie, hata majaribu ya kushukie, hata vita ikushukie, familia ikuinukie, mume wako akuinukie, sehemu ya kazi uinukiwe, katika vipango vyote uinukiwe. Nafsi yangu umemuinulia Bwana. E Bwana, nimekuinulia nafsi yangu. E Mungu wangu, nimekutumaini wewe nisiaibike. Kwa nini Daudi anasema vile? Anasema nimekuinulia wewe sababu anajua kuna mashida, kuna matatizo yamemfuata nyuma. Kama vile ulivyo na matatizo ambayo yamekufuata nyuma, uko na mashida ambayo imekufuata nyuma, lakini ukweli ni kwamba oh, nimekuinulia nafsi yangu Bwana, nimekuinulia nafsi yangu Bwana, nimekuinulia ndoa yangu, nimekuinulia familia yangu, nimekuinulia kazi yangu, nimekuinulia watoto wangu. Ninapoinua kwako Bwana, kuna kitu ninajua, hakuna siku nitaaibika milele. Si siku moja, oi Ngai, si siku moja. Idadi ya masiku zote utakapoishi katika dunia hii, idadi ya masiku utakapoishi hai, idadi ya masiku utakayofanya kazi, idadi ya masiku Mungu atakapokupa ndoa, idadi ya masiku isiyodhibitika wala hesabika. Anasema najua Sitaaibika milele. Na niĩ nĩkĩo njigaga mwĩhoko wakwa na kĩĩrĩgĩrĩro gĩakwa ndĩihandaga he Ngai. Nimetumaini marafiki niliowasaidia, niliosimama nao, lakini wakafika mahali wakaona ya kwamba dunia hii wanaikanyanga kama simba, wakashindwa kitu kimoja, ya kwamba nafsi yangu nimemuinulia Bwana, hata waniongee hata waniwache, kuna mahali nimeinua nafsi yangu. Siku ya leo jifunze kuinua nafsi yako mbele za Bwana, hautaaibika. Kama unataka kutoaibika katika maisha haya tunayoyaishi, katika huduma hii tuliyo nayo, katika mambo yote tuyatendayo, katika shughuli zote tulizo nazo, katika kilio ambayo uko nao, ndio unalia, lakini bado unalia ukiwa umemwinulia Mungu nafsi yako. Ndio umefutwa kazi, unafutwa, lakini nafsi yako umemwinulia Bwana. Mume wako amekuacha, amekuacha, lakini nafsi yako umemwinulia Bwana. Haijalishi ulitoa mtu hapa ukampeleka Ulaya, ukamlipia ndege, ukamlipia mahali pa kuishi, akatoka kwa ndoa yako, akaenda akaolewa na mzungu, akaenda akaolewa na mtu mwingine. Usifadhaike, nafsi yako muinulie Bwana, ataijaza. May the Holy Spirit of the Lord come down. Rika yanda babushi. Kama kuna mtu anasikia neno la Bwana aseme amina. Kama kuna mtu anahudumiwa na uwepo wa Bwana siku ya leo, sema amina. Inua mkono wako, inua mikono yako mbele za Bwana, mwambie Bwana, na kuinulia nafsi yangu siku ya leo. Andika hivyo, muinulie Bwana mkono, mwambie Bwana, na kuinulia nafsi yangu siku ya leo. Wote wanaomuinulia Bwana nafsi, wote wanaomuinulia mawazo, wote wanaomuinulia matatizo yao, wote ambao wanasimama mbele za Bwana palipo na mwelekeo, tumaini lao limepandwa ni kama mti ambao umepandwa kando kando ya maji, wakati wa jua halinyauki, ila tu unazidi kung'aa. Watu wanasubiri ukufe, haukufi. Wanasubiri bad news, lakini bad news hazipatikani. Hey, you are not getting this one. Wanasubiri bad news, lakini those bad news ambazo wanangoja hazipo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogoocwo. Nimemuinulia Bwana nafsi yangu. Mchungaji Pastor Teresa Thua, may God bless you. Hata mimi nainua Bwana na kuinulia nafsi yangu, na nikiwa nimekuinuliwa ninajua Bwana sitaaibika milele. Amina. Hata mimi nitaandika, by the way, wacha niandike, nisije kuwa mtu wa kusema andikeni na mimi siandiki. Wacha mimi niandike niseme Mungu na kuinuliwa nafsi yangu in the mighty name of Jesus. Hata mimi nimemwandikia Bwana, hata mimi nimemwambia ya kwamba nimemuinulia nafsi yangu. Wapendwa, we don't preach because of pressure. Hatuhubiri sababu tumekosa kazi, na mimi huwa nasema mara kwa mara, we don't preach because atĩ nĩgetha ndoka gũte. By the way, mũthenya wakwa ũkoragwo wĩ mũkuhĩ mũno, no nĩ kũrĩ ithaa twarĩire na Ngai, ona ingĩkorwo ndĩ bara, lazima nisimame tunene injili. Hata nikuwe wapi, lazima nisimame tunene injili, maana hiki ni kiapo tulikula na Bwana. Praise the name of the Lord. Mimi nakuinulia nafsi yangu Bwana, nakuinulia nafsi yangu. Anasema ya kwamba e Bwana, kumbuka rehema zako na fadhili zako, maana zimekuwako tokea zamani. Usiyakumbuke makosa ya ujana wangu, wala maasi yangu. Unikumbuke kwa kadri ya fadhili zako, e Bwana, kwa ajili ya wema wako. Mungu anapokusamehe, Mungu anapokusamehe hakumbuki tena mawazo uliyoyafanya, hakumbuki tena dhambi ulizozitenda kale, maana anakufanya kuwa Chombo kipya, anakufanya kuwa kitu kipya, anakufanya kuwa mtu ambaye ni wa baraka katika maisha. Anakubadilisha, anakupa neema, anakupa kibali, anakupa utukufu. Our God is so faithful. Sema amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ndagũthaithanĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ na muinua Bwana siku ya leo ya kwamba Roho wa Bwana asije akakuondokea, wala uso wa Mungu usije ukatoka kwako. Naomba kutoka leo nyinyi na Mungu muangaliane hivi kwa hivi. Nikienda nyumbani, kitu cha kwanza ninapoketi, mtoto wangu Genesis ni mazoea yake, mimi sijui alitoa hiyo mazoea wapi. Nikifika tu jambo la kwanza nikalie kiti, anakuja ana make sure hapa kwake kumeshikana na kwangu na mapua imeshikana na mapua yangu, eti ananiangalia. Mimi sijui alitoa wapi hiyo revelation. Ananiangalia kama vile ambavyo Genesis anaangalianga baba yake anapofika kwa nyumba. Ninaomba siku ya leo ya kwamba uso wa Bwana hautakuondokea, ila mtaangaliana uso kwa uso. Na unajua mkiangaliana uso kwa uso, sijui kama ushawahi ona mtu mweusi amepigwa picha katikati ya watu weupe. What happens? Hebu munijibu hapo. Wakati ambapo tuseme like Paul Cubs ni mweupe sana. Paul Cubs ako hapa, nimemuona rafiki yangu, ni mweupe sana na kwao ni weupe. Mchungaji Pastor Triza ni mweupe. Tukitafuta mtu mmoja mweusi, sasa ni nani mweusi kanisani hapa? Sijui ni nani mweusi hapa kwetu kanisani. Tukitafuta mtu mmoja mweusi, tuwaweke katikati ya Pastor Triza na tuweke katikati ya Paul Cubs. Huyu ni mweupe, huyu ni mweupe. Tuweke mtu mweusi katikati, ni kipi huwa kinafanyika? Alafu tupige picha. Mtu anijibu tu, nitafurahi. Penina Shege, mtu anijibu. Ni kitu gani huwa kinatokea? Mary Maeri, Chepkiri Koech, mtu anijibu. Wakati ukiweka mtu mweupe hapa, mweupe hapa, mweusi katikati, alafu uwapige picha, ni kitu gani huwa kinafanyika? Na ngoja unijibu, because this is a talking church. Na ngoja mtu aniandikie. Hallelujah. Kwa nini sasa muongei? Or Liza Njeri ni black. Sasa tuchukue Liza Njeri tumweke katikati ya Pastor Triza na tumweke katikati ya Paul Cubs ama katikati ya watu weupe. Ni kitu gani huwa kinafanyika? Ni ujumbe hazikuji ama ni kuandika hamuandiki? Unajua sioni. Unajua sioni. Lazima uniandikie huo hapo ndiposa niweze kupata vile ambavyo unanidokeza, vile ambavyo unanipa jawabu. Kanisa la online niliwaambia this is a talking church. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Anakuwa bright exactly. Nilikuwa na ngoja hii. Anakuwa bright, haonekani weusi. That is very true. That is very true. Aha. Anang'aa. Wewe na uko, wewe na wewe Teresia Kiali unasema ati anaharibu picha. Ai, my God. The dark skin person stand out. Yule mweusi anaonekana sana na anatokelezea. Reflection, God bless you. Mweupe anaonekana sana ama itokee wote ni weusi. Mimi huona akiwa mweupe. Exactly. Nilikuwa nataka hiyo. Aha, nilikuwa nataka hiyo. Exactly. Mtu mweusi akisimama hapa kati ya watu wawili ambao ni weupe, upigwe picha, ile weusi wake huwa inakunywa sasa hii nao ni nini? Hiyo weusi wake hawa weupe wanaigawana, anakuwa yeye pia ni mweupe, wanamwambukiza kuwa mweupe. Nilikuwa nakwambia hivyo niposa nikwambie kitu kimoja. Wakati wowote ambao mnaangaliana uso kwa uso na Mungu, unazidi Unashuka ukiwa umeng'aa. Wakati Musa alipoambiwa na Bwana, toa viatu vyako, maana mahali umepakanyaga ni patakatifu. Aliponenewa na Mungu, vile ambavyo Musa alitoka, alikuja akiwa anang'aa. Wakati Yesu Kristo aliponenda kuomba, Roho Mtakatifu akashuka, alikuwa anang'aa. Nilikuwa nataka kusema namna gani? Wakati wowote yule ambao mnatazama, unamtazama Mungu vile ambavyo unamtazama na yeye anakutazama, reflection ya Mungu inapokuangukia, watu wanangoja ukufe, but they don't know. Mara tu punde walipongoja uishe, unatokea ukiwa unang'aa, ukanatokea ukiwa unakaa ni kana kwamba una mwanga, kama vile mweusi anavyofanyika mweupe wakati anasimama katikati ya weupe. Hivyo ndivyo uso wako unavyong'aa unaposimama katika njia za Bwana. Jina la Bwana likainuliwe, jina la Bwana likatukuzwa. Hallelujah. Inua mikono tuombe. Tunakuabudu. Amen. Hallelujah. Tunakuabudu. Amen. Hallelujah. Wewe watosha Bwana. Amen. Hallelujah. Wewe watosha Baba. Amen. Hallelujah. Inua mikono. Inua mikono yako mbele za Bwana. Mfalme wa mbingu na hata nchi, ewe Baba usiyeshindwa, tunaja mbele zako kusema ni asante kwa vile ambavyo umetufunza na neno lako, kwa vile ambavyo umetuzungumzia, kwa vile ambavyo umetujaza na uwepo wako. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe, jina lako liheshimiwe milele na hata milele. Wewe yu Mungu wa baraka, na ndiposa kila mara Bwana tunakuabudu. Tunakushukuru kwa vile ambavyo umemuokoa mmoja wetu Eliza katika ajali iliyokuwa mbaya. Tunakushukuru, tunasema ni asante. Asante sababu siku ya leo neno limetuambia ya kwamba Bwana usituondolee Roho wako Mtakatifu, na hivyo ndivyo Bwana tumekuomba. Neno likamaliza kutuambia ya kwamba nafsi yetu Bwana tunakuinulia, na ndiposa tusiaibike. Tunajua hatutawahi aibika, hatutaaibishwa, hatutawezwa. Mungu ambaye tunamwamini, Mungu aliye na nguvu, Mungu ambaye tunamjua ni Mungu aliye na uwezo. Baba utukuzwe, Bwana uinuliwe, Bwana uheshimiwe milele na hata milele. Bariki wapendwa hawa wote, uwainue, uwafungulie milango, uwatendee mambo makuu, uwatendee mambo ya ajabu kwa wema na utukufu wa Bwana. Tumeomba na hata kuamini. Sema amina, amina, amina mara tatu na utabarikiwa na Bwana. Bwana awabariki kwa kuwa nami katika ibada ya mchana wa leo. Neema na utukufu wa Mungu zikaandamane nanyi siku zote za maisha haya tunapoyaishi katika ulimwengu huu. Wale tulikuwa nao saa 9, niliwaambia kwamba usiku wa kuamkia kesho hatutakuwa na ibada ya saa 9. Tuko na mazishi, tunaenda Nyeri, mimi pamoja na mke wangu, na tutaamkia mapema kweli kweli, tutaamka mapema kutembea, na kama vile mnajua ambavyo si vizuri kutembea barabarani ukiwa na hali ya kuchoka, maana tutakuwa na ibada ya saa 2 na ile ibada tunamalizanga saa 3, pengine saa 3:30. Tunakuwa na dakika tena za kuomba kwenye nyumba, tunapata tumelala karibu saa 6. Praise God. Na saa 6 tunaamka tena saa 9, na saa 9 tutatoka saa 10 asubuhi. Kwa hivyo tukaona tupumzike na ndiposa tuweze kuwa na safari njema, lakini si kwamba watu hawataamka kuomba. Mnishike hapo. Si kwamba watu hawataamka kuomba. Watu tuamke kuomba. Kile tutafanya hatutakuwa online. Ni nyinyi sasa kesho mnaniombea pamoja na familia yangu, pamoja na kanisa. Wale watu mnaamkanga saa 9, sasa huduma iko mikononi mwenu. Bwana asifiwe. Na najua tutabarikiwa na Bwana atatutenda mema. Mnaponiruhusu nitafurahi wapendwa. Tunaenda mazishi ya ule mzee tulikuwa kule Nyeri. Kuna watu tulikuwa nao Nyeri na wakanunulia mzee blanketi Wakanunua koti, wakanunua kiatu na mzee akaachilia baraka. Ilikuwa ni mapenzi ya Mungu twende mahali pale tumtembelee, tunyakue baraka, alafu Mungu amchukue. Shukran kwa Mungu. Bwana asifiwe. Hivyo hilo jambo liko namna hiyo. Bado ninazidi kuomba viti, na mniruhusu niombe, sababu siombi vitu za kujenga kwangu, wala siombi pesa ya kwenda kukula kwa nyumba. Ninaomba pesa ya kuanzia kazi ya Bwana. Niliwaambia tuko na huduma ingine tulianzia hapa Kiambu Town, na tunaamini ya kwamba hiyo hall itamaliza kupakwa rangi mbele ya Friday, maana tunataka siku ya Sunday tuanzie ibada mahali pale. Nikakwambia tunahitaji viti. Nashukuru Bwana Mungu ametupa viti vya madhabahu. Namshukuru Bwana ametupa viti kadhaa. Namshukuru Bwana pulpit imebakia kidogo tu tuweze kumalizika, na wale watu ambao wamenishikilia mpaka na pulpit, may God bless you, may God bless you. Tulikuwa tunahitaji pulpit ya 40,000, tumebakisha kidogo sana tuweze kukamilisha. Viti ndizo bado nahitaji, maana kufikia sasa tuko na viti 60, tuko na viti 60. I need 200 chairs. Tulikuwa na Pastor Triza huko na hata tunaona kama viti 200 ni kidogo, lakini tunaamini ya kwamba tunaamini, unajua kila mtu anajua ameitwa wapi, na katika Kiambu hii Mungu ameniita kuhubiri. God has really called me in this town. And by the grace of God, mutaona vile ambavyo Mungu atatenda na vile Mungu atafanya. Nikakwambia kiti moja ni shilingi 700. Tafadhali kubali kuanzia na mimi katika huduma hii. Kubali kuanzia na mimi katika huduma hii na Bwana atakubariki. Kiti moja ni shilingi 700. Vile ambavyo Bwana anaweza kukubariki, kukuzungumzia ukanibariki, Bwana atakutenda mema. Watu 140 wakijitolea, kila mtu aninunulie kiti moja, kiti moja, kiti. Na sitaki group ifunguliwe mahali. Sitaki mimi group ifunguliwe mahali eti ni ya kununua kiti ya kanisa. Hapana, kiti nitumie kivyako, nitumie kiti kivyako na Bwana atakubariki. Namba iko hapo 0720 247 136. Paul Cubs anasema nitaleta mbili. God bless you my brother. Mungu akuinue. Huyo ndugu hata Thika ni yeye aliniwekea stima hizo matawa za madhabahu mnapatanga zikiwaka kule Thika, ni yeye aliniwekea, na sasa ameamua tena kusimama na mimi. Bwana akubariki akutende mambo mema. Penina Chege unasema nitakununulia viti mbili. Bwana akubariki na akutende mambo mema katika jina la Yesu Kristo. May God bless you, may God bless you. Wewe ukipata kiti chako tu niwekee na nitashukuru Bwana, nitazidi kumshukuru, na hii huduma kwa kweli itakuwa rahisi kwangu, maana yale mambo ni Mungu ameniita, na mna uhakika hivyo. Najua mna uhakika huo ya kwamba katika huduma hii ni Mungu ambaye ameniita. Tumeandamana na nyinyi, nawaambia tuliandamana na nyinyi, na nikawaambia kwamba Kiambu sio mwisho wa kuhubiri. Mara ingine nitakwambia tunaomba viti za kwenda Wangige tukifungulia chairman kanisa huko. Mara ingine nitakwambia tunaenda Ukambani kufungulia Agiagi kanisa huko. Tutaenda Ukambani kufungulia Liza K James kanisa huko. Nilikwambia utasikia tunaenda na huko Nyahururu Laikipia kufungua kanisa kwa kina Jason Dirango. Asanti. Hata ukini promise next week ni sawasawa, bora tu mjue nahitaji viti na Bwana atawabariki na atawatenda mambo mema. I will buy 4 chairs. Esther Mbugwa, God bless you so much. Kuna mtu amesema ataninunulia mbili wiki ijayo. Bwana akuinue. Nitatoka kiti moja. Asante sana, Bwana akubariki na akuinue. Amesema tarehe 2. Bwana akubariki. I will buy 10 chairs. Oh, God bless you Dorothy Kamundu. Bwana akubariki Dorothy Kamundu katika jina la Yesu Kristo. Liza K James anasema nanunua mbili, Pastor tuko pamoja. Asante. God bless you so much. Mungu awainue na awatende mambo mema. Na mimi naamini ya kwamba tukifika Sunday tutakuwa tumefikisha viti 100 na hata zaidi, sababu kuna Mungu ambaye tunamwabudu. Mahali unaweza kuweka kiti yako ni hapo katika 0720 247 136, 0720 247 136. Madharue Selector, kanisa iko Kiambu sasa imekaribia mahali utakuwa unakuja. Bwana akubariki. Riza Njeri, me too also. Bwana akubariki. May God bless me, may God bless me so that next month I can be able to stretch my hand. Jackie Magaga, Bwana akuinue na akutende mambo ya ajabu. Asante. Mary Mwende, Ande K Nyambura, Doreen Williams, Elizabeth Mwangi, Bwana akubariki. Mase Banse, Sidney Anthony, Agi Agi, Masinjoro, Teresia Kiarie, Catherine Wanjiru, asante sana. Mwingine anaitwa Mary Mbugwa, Bwana akutende mema. Aris Ndirito, Mungu akuinue. Elizabeth Mwangi, asante. Koi Kitonga, asante sana. Mwingine hapa anaitwa nani? Anaitwa Keti Wanji, Mungu akubariki. Liza K James, Maraki Soksi, unasema oh haleluya, hosana. Amen. Aya, Masebase, God bless you so much. Masenjoro, Mungu akuinue. Paul Cubs, Pastor Steve Mwasimso, Abigail Mike, asante sana. Penina Shege, asante sana. Mere Mpugwa, Judy Wanjiru, Esther Mbugwa, asante sana. Esi Wambo, Mungu akuinue. Mary Mothe, Baba akubariki. Dimere Moeni kutoka kule Ujerumani, Mungu akuinue. Na sijaona Nyambura Waigwe bado. Asante sana na maombi ya saa 9 pia hatukuwa na yeye. Carol Ruth, asante sana. Mware wa Wagoi. Kwa hivyo Mary Mwenda ujulishe Nyambura Waigwe kwamba kesho hatuna maombi ya asubuhi, lakini asikose kuamuka kuomba. Kwa hivyo mtu anaweza kunikosa online ashindwe pastor ako wapi. Mnaweza kupigania watu wawili WhatsApp. Mnaweza kupigania watu wawili WhatsApp, hivyo video call, muombe pamoja. Tafadhali watu wasilale na waomba. Marian Maeri, asante sana. Mother Ruel Selector, Mungu akubariki. Naivasha kwetu, amen. Mwingine hapa anaitwa Liza Njeri, Bwana akubariki. Asante sana. Bwana akubariki. Simon Keshoe, Bwana akutende mambo mema katika jina la Yesu Kristo. Abigail Mike, God bless you so much. Asante sana, asante sana, asante sana. Mary Kamau, Sale Evans, Mungu akuinue na kutende mambo ya ajabu. Joyce Kiganjo, we ureireko Joyce Kiganjo, umepotelea wapi mpendwa? Mary Wamboi, cheredi wetu kutoka kule Ujerumani, asante sana. Mary Mwende, ubarikiwe na Bwana. Jane Kanuthu, asante sana. D Monywa, D Monywa, Jane Joyce, Alice Nirito, na Mary Warwingi kutoka kule maeneo ya Ruaka. John Gamau amesema amen, I will buy too. Amen. Hata we John Gamau nimekukaribia sasa. Mambo wale watu wetu wengi wako Kiambu walikuwa wanauliza mchungaji ni wapi tuko sasa. Rosa Tabi, remember me, I'm jobless but I will do something. I want to be a kingdom builder. I lost my job in school due to COVID-19. Bwana akufungulie kazi na kufungulia mlango mwingine na kukumbuke na anajua uaminifu wako. May the good God bless you in the mighty name of Jesus. Baraka ya kazi na ikuandame. Peter Maina, God bless you pastor. Karibu Mombasa ufanye service hapa kwa bahari. Shalom. Amen. By the way, Peter Maina, hebu chukua namba yangu niongeleshe pale WhatsApp. Soon and very soon nakuja Mombasa. Peter Maina, tafadhali uniongeleshe 0720 247 136. Niandikie tu pale WhatsApp, niandikie mimi ni Peter Maina kutoka Mombasa, maana nakuja Mombasani hivi karibuni na nitakuja kuhubiria hiyo bahari ambayo umeniambia. Ani Shiro, God bless you so much. Watu wa Wangige wamekusalimu, wasalimie sana, wasalimie sana, wazidi kumtafuta uso wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Mtu oh, Liza K James, simushikane na Agiagi. Simushikane tu hapo na Agiagi muombe asubuhi. Mimi nimewasikanisha. Joyous Jovio, Bwana akubariki na kutende mambo mema. Liza K James, asanti. Mwarewawa Goi, mchungaji Justus Mwangi kutoka Ruiru, nimekuona. Bwana awabariki watende mema. Wacheni tumalizie ibada ya hapo na ndiposa tukutane saa 2, niende nitafute maneno ya kuja kuzungumza na nyinyi saa 2, na tutabarikiwa na Bwana atatutenda mema. Karen Ngendo, God bless you. Rosa Tabi, asante sana. Gaya Muradhime. Silent listeners, najua mko hapa. Mungu awabariki awatende mema. Pori Kanyago, Nise Mochiri, Chairman Keshoi, Bwana nyinyi wote awabariki na awatende mambo mema. Catherine Wanjiru anasema nitatoa 1K. God bless you. Barikiwa na Bwana. Mwale wa Jabi, barikiwa na Bwana. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. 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 Thayo wa Kristo ũromũikũrũkĩra, gĩai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Thayũ wa Kristo ũromũikũrũkĩra, gĩai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Shalom, shalom, shalom. Talitha kumi. Bwana wabariki. Tukutane mida ya saa 2 katika ibada ya Kikuyu. God bless you. Bye bye.